Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati ambako mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa pale Tarime mjini anaitwa Esther Matiko wakiwa katika mahabusu katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kule Hai mkoa wa Kilimanjaro kuna taarifa mpya ambayo inatufikia ya kwamba Mbowe amenyang'anywa ofisi ya ubunge na mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na kuagiza itumiwe na idara ya uhamiaji. Yes. Ole Sabaya amefikia uamuzi huo kwa kile alichodai kuwa ameelezwa kuwa Mbowe hajaitumia ofisi hiyo tangu mwaka 2010, hivyo haina haja ya kuendelea kuwako na kutumika katika matumizi yaliyokusudiwa. Tangu Mbowe achaguliwe mwaka 2010 hajawahi kuingia katika ofisi hiyo kusikiliza kero za wananchi. Sijui yuko wapi, na msikia huko maeneo mengine akifanya vurugu. Sasa ofisi hii itatumika kusaidia wananchi, anasema Ole Sabaya ambaye yeye ni mkuu wa wilaya Hai katika jimbo la Hai anakowakilisha wananchi, Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti huyo wa Chadema. Mbowe amenyang'anywa ofisi hiyo akiwa gerezani mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana Novemba 23 mwaka jana. Kwa maana hiyo sikukuu za Krismasi na mwaka mpya zote wamelia ndani wabunge hawa wawili kwa kukiuka masharti ya dhamana, ikiwamo kutoka nje ya nchi bila kibali, yeye pamoja na mbunge wa Tarime mjini anaitwa Esther Matiko. Mbowe na Matiko wako mahabusu baada ya kufutiwa dhamana kwenye kesi yao ya msingi inayowakabili juu ya kusababisha kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha NIT Aquilina Aquilin mara baada ya kufanya maandamano kuelekea ofisi za mkurugenzi wa Kinondoni. Ilikuwa ni Februari mwaka 2018 katika ufungaji wa kampeni za uchaguzi wa jimbo la Kinondoni ambalo lilikuwa likitawaliwa ama likishikiliwa na mbunge Abdalla Mtulia ambaye alihama na kutoka chama cha wananchi CUF na kutumikia CCM, na CCM akamrudisha pale akagombea na akawashinda vyama vingine vya upinzani. Sasa ile siku ya mwisho kufanya kampeni, Mbowe na viongozi wengine wa Chadema 9 waliandamana kutaka kufika kwa ofisi za mkurugenzi kudai masuala ya kutaka wasimamizi wa uchaguzi, fomu zile za usimamizi wa uchaguzi, na ndiko ambako kulitokea kifo cha mwanafunzi Aquilina Aquilin ambacho pia kilitikisa taifa kulingana na jinsi ambavyo kilitokea, na Mbowe wanashtakiwa sasa kwa makosa hayo ya kufanya maandamano kinyume cha sheria. Sasa wakati hayo yanajiri, wakiwa Segerea mabusu, tunaambiwa huko Hai mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa wilaya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amemnyang'anya ofisi, na si mara ya kwanza kwa mkuu wa wilaya ya mkuu wa wilaya kumnyang'anya ofisi mbunge. Kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba hata mkuu wa wilaya ya Arumeru pale anaitwa Jerry Muro, naye aliwahi kumnyang'anya ofisi mbunge wa pale Arumeru Mashariki aitwaye Joshua Nassari kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kuto kufika ofisini kusikiliza kero za wananchi. Na alikaririwa Jerry Muro akisema tangu ameapishwa na kuanza kuwatumikia wananchi wa Arumeru kama mkuu wa wilaya hakuwahi kumuona mbunge Joshua Nassari kwenye ile ofisi. Kwa hivyo akaamua kumpa siku 7, na baada ya siku 7 kuisha, taarifa zinaeleza kwamba alirejesha kufanya kazi nyingine na sio zile za kiubunge kama inavyotakiwa. Pamoja na hayo lakini Joshua Nassari alikuja akajibu kwamba alikuwa nje kikazi, kwa hivyo alishindwa kufika pale ofisini. Lakini mwisho wa siku ofisi ile ikarudi kunako wilaya na bunge akawa tena hana ofisi, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa. Kwa hiyo mbunge huyu wa Hai na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anakuwa wa pili kunyang'anywa ofisi katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mpaka kufikia hii leo tunavyozungumza. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.